Mkubwa
Wa museum.
wa museum ndo anakaa humu ndani.
Anaitwa curator, in English curator.
Kwa hivyo ukiwa mkubwa wa museum kwa hiyo nyumba.
Nyinyi mmezoea Kiswahili, you are the pure Swahili people.
Ndiyo ndugu yangu, na mimi natokea Tanzania, sisi tunazungumza Kiswahili mufti.
Nimependa sana Kiswahili chenu. Kiswahili chenu perfect.
Kiswahili
Nashukuru.
Excellent.
mufti ama sanifu.
Kiswahili chenu
Kiswahili mufti ni cha kupendeza, sanifu ni kisicho na makosa ndani yake. Kwa hiyo hauko mbali na ufalme, ni cha kupendeza na
Kwa hivyo mufti ni cha kupendeza.
nimekukubali brother.
aha.
Zanzibar umeenda?
Na sisi tunashukuru watu wa Mombasa,
Sisi na nyinyi ni sawa.
tofauti na Wakenya wa Nairobi, Waswahili wa Nairobi wao wana kibananga Kiswahili.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa shauri sisi tuko na damu ya Kitanzania.
Aha, ninyi watu wa Mombasa mko vizuri eh.
Zamani Mombasa ikiitwa Tanganyika.
Ah, nipashe tena tena.
Ulikuwa hujui hiyo? Zamani Mombasa mpaka Voi ikiitwa Tanganyika.
Aha. Eh. Eh. Oh, nilikuwa sina habari, ananijuza huyu mtu wa Mombasa.
Kwa shauri Tanzania ilitawaliwa na Wajerumani.
Ndiyo maana naona Naam. Ah.
Chake.
Oh.
Wajerumani wakawapa Waingereza nusu ya ardhi ya Mombasa, hii ni yenu, kutoka Tanga mpaka Voi Nairobi, na wapa nyinyi hii.
Naam. Eh. Oh. Eh. Eh.
Kwa shauri Tanzania ni kubwa kushinda Mombasa, wakapewa kwa shauri wazungu kwa wazungu walipeana.
Ah, ndio. Ah, kwa hiyo walipewa. Walipeana kama mtu anavyopeana keki.
Ehe.
Umenijuza jambo kubwa sana.
Unajua Kenya keki huwezi kula peke yako mpaka uidivide.
Ndiyo. Aha.
Ukila peke yako utaenda kwa Mungu, unaenda kwa Mungu.
Unaharibu vibaya sana. Ah. Kwa hiyo tumejuzwa hapa. Ametondoa utondozi na kusema kwa fusuli yaliyojiri katika historia.
Asante sana, Bwana asifiwe, haleluya.
Asante. Na Mwenyezi Mungu akubariki. Ndio kutembea kuona mengi. Kutembea ndio kuona mengi, ndugu Mswahili. Ah, kutembea kuona mengi. Amenijuza darasa ambalo mimi nilikuwa nimesikia, lakini amethibitisha kwamba hii pia ilikuwa ni sehemu ya Tanganyika ambapo Wajerumani waliwapa maswaiba wao Waingereza. Sehemu hii ya Mombasa kwa kweli ukiitazama haina tofauti na sehemu zingine za Tanga na sehemu zingine za Zanzibar. Angalia majengo haya yamekuwepo kwa miaka na mikaka. Inapendeza, inavutia ndugu Mswahili. Lakini pamoja na hayo, jambo moja linabakia ni maumivu ya kikoloni. Pande kidogo ni kuoneshe ndugu Mswahili yaliyojiri katika historia. Na hii ni ngome ya Yesu. Ngome ya Yesu nchini Kenya. Fort Jesus. Ngome ya Yesu nchini Kenya, Mombasa. Jasho jekejeke linanitoka nikikumbuka maumivu ambayo wazee wetu walipitia. Mpaka wakati mwingine, langu jina ni Joramu Nkumbi, na yuka huku nikiwoseka kiwendo wazimu. Naam.